Kuna msemo wa Kiswahili unasema kwamba ng'ombe hazeeki maini, na leo niko na mfano halisi wa ng'ombe hazeeki maini. Niko na mzee wangu ambaye anafanya vizuri sana katika mitandao ya kijamii, ana namba kubwa ya followers na pengine mwazidi hata vijana wengi wadogo ambao ni ma content creators katika mitandao ya kijamii. Muda mwingine tunaonaga clip zake anakwenda sana viral katika mitandao kama WhatsApp, Twitter, Facebook kutokana na zile content ambazo anazitengeneza. Tuko na time hii kupitia East Africa TV. I go by the name Silver Raka Real Shatta. Nyuma ya kamera always amesimama mwanangu Will Classic, hana baya.
Hii nimeinunua ina miaka 9.5, sijaifungua, sijafanya mazoezi. Kwa sababu najiuliza maswali. Unajua nimeenda kwenye utafiti nikasema aliogundua gym amekufa na miaka 54. Umeona? Bingwa wa mazoezi ya viungo kafa 57. Bingwa sijui wa kutunisha misuli kafa na miaka 41. Mwamba Maradona kafa na miaka 60. Lakini nikajiuliza swali, KFC aliogundua kafa na miaka 94. Aliogundua sigara Winston nakumbuka miaka 102. Mvumbuzi fulani mmoja vimemsahau alikufa tena, alikufa kwa mafuriko. Kwa tetemeko la ardhi, ana miaka 116. Aliogundua Hennessy kafa na miaka 98. Sungura kila siku anarukaruka. Anaishi miaka hii miwili tu. Kobe Anyata miaka 400. Pumzika, kula maisha, kula bata, utakufa tu. Utakufa tu. Hii hapa.
Mzee wangu, kwanza nikupe heshima yako, shikamoo.
Marhaba, mambo vipi?
Poa.
Poa sana yani.
Game unaionaje kwanza? Yaani wewe ndo, yani siku ya kwanza naiona TikTok na kuona TikTok kwanza nilifurahi, nikasema yes, sasa huyu ataleta mtazamo wa tofauti kibongo bongo kwamba wazee sasa hawastahili kuwa kwenye social media, kwamba wazee hawastahili kuwa ma content creators. Siku ya kwanza na kuona clip yako inaiona katika mitandao ya kijamii nilifurahi sana.
Ulibahatika kuona ipi yani unaoikumbuka ya mwanzo mwanzo?
Ya mwanzo mwanzo nakumbuka kuna kuhusiana na mahusiano, sio hivi kama sio kuhusiana, sio.
Sawa. Nimefurahi kusikia hivyo. Watu wanadhana tofauti, wanafikiri kwamba labda mitandao ni ya vijana tu. Kwa sababu yani ukirudi nyuma tu kidogo, aliogundua huo mtandao ni mtu mzima. Sasa hivi mtu kweli umzae mwanao afu mtenge? Jibu. Sasa au kuna mtoto wa miaka 27 ndo aliogundua mitandao ya kijamii? Sasa umeona? Kwa hiyo sasa wamwambiaje mtu mzima aondoke? Yaani sasa wamwambia babako, wewe ushanizaa, nenda kakojoe ukalale. Kwa hiyo vijana wasiwe na dhana hizo. Wenzetu nje wanaitumia mitandao vizuri sana. Kuna wazee, watoto, vijana, wengine mpaka wamewekewa age. Umeona eh? Kwa hiyo mimi nafurahi nimewanyoosha watoto wengi.
Inaonekana ulikuwa mcheshi, yaani mambo ya kuchekesha watu, yani ushaanza pengine labda uko chuo wapi, ni mtu unaonekana ni mtu mcheshi sana.
Niko hivyo, alafu pia nilikaa muda mrefu sana na marehemu Majuto.
Okay, ni mwanao sana.
Majuto mtu mzima kuliko mimi.
Ni rafiki yako, yani misemo ya kisasa, yani mwanao, yani mchizi wako.
Hey, wakati bendi yangu ya Babloom mimi naanzisha Tanga, na yeye alikuwa comedian, nilikuwa nafanya naye sana kazi. Kwa hiyo tumeishi kama family. Kwa hiyo hata nje ya kazi ilikuwa tunakaa vibarazani kwenye kahawa tunacheka. Nafikiri katuambukiza hivyo vitu. Yani always we just laugh, yani uwe na tabasamu kwa sababu ukiwa nacho usiwe nacho, maisha yale yale tu. Kwa hiyo nafikiri nimerithi hivyo vitu kidogo.
Pengine kuna watu ambao wanakufahamu na kuna wengine ambao labda wanakujua kwa kupitia sasa hivi na wanaweza kukufahamu kupitia interview hii. Pengine ujitambulishe vizuri, ni nani na unatokea wapi?
Mimi naitwa Seif Kasim Salim Kisauji, mzaliwa wa Tanga. Hilo ndio jina langu la kuzaliwa kabisa. Mimi ni Mbondei wa Tanga, babangu mimi ni watu wa Oman, Mariami. Yeah.
Na ulikuwa unajishughulisha na shughuli gani? Maana umetaja pia bendi hapo, kuna bendi kuna imiliki Tanga.
Mimi kwanza mzee wangu mwenyewe pia alikuwa na bendi, huyo mzee Kisauji. Zamani watu wengi hawaijui, ilikuwa inaitwa The Young Novelty. Ni kabla ya Black Star na Lucky Star zile alikuwa akimbia marehemu Shakila. Wao huko nyuma kabisa huko. Kwa hiyo hizo kokoto kokoto ninazo. Kwa hiyo na mimi nilipomaliza shule nikaanzisha bendi yangu hiyo ya Babloom. Yeah.
Familia pamoja na mke, una watoto, familia kubwa, pengine wake.
Na watoto 7.
Yaani kwanza kwa ujanja wako mimi nategemea watoto zaidi ya 10. Yaani kwa ujanja wako, yani ulionao nategemea watoto zaidi ya 10.
Wengine wamekataa DNA, nikaambia kakojoeni mkalale. Yeah, sasa twende DNA, unaingia nduki, faida yake nini? Basi naamini.
Una watoto zaidi ya 7.
Mtaamini vipi bila DNA?
Wao wenyewe watoto ndio
Uliowaaminisha ndo hao 7.
Yeah.
Yaani kwamba unaleta kwamba huyu mwanao mwanao, lakini sasa unaambia tuende kwenye DNA, wa mama anakimbia.
Sasa siwezi kuwahesabu hao, niko na hao tu yani.
Na watoto 7 ni umezaa na mwanamke mmoja.
Hapana. Si ungemchosha mwanamke watu. Lazima wapumzishe tofauti kama watatu hivi.
Na hapo ni mwisho, umeshafunga sasa safari sasa kwamba una mpango.
Kisha mbegu moja, kwa hiyo atakayejitokeza. Yeah.
Kwa hiyo nafasi kwa vijana wa sasa, mzee kabakisha mbegu moja yoyote inaweza ikawa bahati yake. Kwa sasa hivi unajishughulisha na shughuli gani haswa?
Bendi yangu hiyo hiyo Bablum naendelea. Yeah. Bendi yangu inapiga kwenye mahoteli sana, kwenye mahoteli ya kitalii. Sasa hivi ndo najaribu tangu mambo ya TikTok na naona Tanzania inapanuka. Ukienda Maramba Mawili unakuta yani kama uko town, ukienda sijui Kimara wapi, unaona? Kwa hiyo na hizo sehemu watu wananipenda na sasa hivi ndo najaribu kuchanuka.
Na wewe mwenyewe pia unaimbaga live.
Yani bila mimi hakuna Bablum. Umeona? Kwa hiyo mimi ndio mwimbaji, niko mimi na wasanii wangu watano basi. Yeah.
Watoto wako pengine vipi, wanakuambiaga nini labda wakiona zile video zako zina trend katika social media?
Kwanza walipanic yale matusi matusi. Unajua mimi nilikuwa napata matusi 800 kwa siku, 700. Lakini sasa hivi mpaka nahamisi hata moja. Nahamisi hayapo. Yaani wajua watu walifikiri mimi mchambaji, kumbe mimi natoa elimu, umeelewa? Waliniweka kwenye maudaku huko sijui nini. Naambia mimi hapana. Mimi siko huko kabisa. Mimi ukitaka kunijibu, sijui Mungu kanijalia vipi. Yaani nikiposti kitu, kwanza mimi I don't post my feelings. Mimi naweza nikarekodi kitu leo kakaa wiki. Na tafakari kina faida gani, kinaelimisha, kinachekesha. Kwa hiyo najiandaa ndo nakirusha. Sasa wewe ukikurupuka kuni comment, utachemka, utachemka tu. Na ndio maana wengi wamechemka, wameamua wabwage manyanga chini. Yeah.
Kwanza kwa umri wako ni kwanza nikupe hongera kuweza kuvumilia ma comment na hizo comment kama hizo ambazo ni negative na ukaendelea kutengeneza content. Kuna mwingine kwamba kwa umri wako angepokea comment tofauti basi angeacha. Umesema mpaka hivyo watoto wako wanakuambia wataki. Nikupe hongera kwanza kwa kuendelea kufanya kila siku.
Asante sana, asante. Nashukuru.
Sasa ushakufikiria sasa umekwenda viral katika mitandao ya kijamii, watu wanakufahamu kama hivyo, unapata interviews, pengine kuanzisha stand up comedy, pengine kuboresha sasa mbali na bendi kufanya kitu kingine cha tofauti ili kuendelea kujenga jina lako.
Kuna kipindi nashukuru tena hapa hapa ITV. Mimi nimejaribu. Wajua mimi ni babu wa TikTok. Lakini nilichokifanya mimi nilitafakari, nikasema hapana. Nikakivua kile kilemba cha babu wa TikTok, nikakiweka mezani. Nikasema tukitumie. Kwa mimi nimebaki kama safe hapa. Umeelewa eh? Kwa sababu nikikivaa kile kilemba nitalewa madaraka. Kwa hiyo niwape Watanzania nafasi wamtumie babu wa TikTok yule pale. Kwa hiyo ITV nishaleta proposal, nashukuru Mama Joyce na wakurugenzi watendaji wa vipindi wamekipitisha. Naanzisha kipindi pengine kitaruka kuanzia January, kinaitwa Ongea na Kitaulo. Kwa mimi nataka nitoe elimu ya maisha, Nataka nitoe elimu ya maisha kupitia utani. Wajua hata watoto wako nyumbani kuna mwingine ukimchapa ndo anaelewa, kuna mwingine ukimtolea macho ndo anaelewa. Sasa usichukulie tu kwamba watoto wote lazima pengine wapite kwenye utaratibu huu. Kwa hiyo nitakuwa na live band yangu pembeni, natoa vipaji, nawakaribisha vijana ambao wanaweza kuimba, kufundisha setting ya microphone, kutumia na kuwapa elimu maisha ni nini. Kwa hiyo inaitwa Ongea na Kitaulo. Yeah.
Na hizo nywele kichwani ni mvi ama ni bleach umeweka?
Hakuna mvi nyeupe, mvi zinakuwa za rangi ya kama nyekundu nyekundu. Hizi ni za kwangu. Yeah. Si hizi hapa, hebu angalia. Hizi sasa utasema bleach. Umeelewa? Watu wengi wanafikiri kwamba nimeweka bleach. Nilikuwa nazisubiri kwa hamu. Hata hapa hazijatimia, ndio maana hapa nimeweka super black. Lakini zikijaa zikiwa nyeupe nita
Vijana vipi wakusumbui huko DM, watoto wa kike ni vijana vijana kukutongoza tongoza, yani babu vipi?
Wajua mimi mpaka nikatoa kwenye TikTok naambia, wananiambia hivyo alafu sasa wanaishia hapo, hawaendelezi. Eti babu baby sijui nini. Haya, ushanianzisha hivyo. Wajua mimi ukiniambia maneno babu sijui I love you nakupenda bure. Sasa naambia mbona huji sasa? Mwajua mimi mtu mzima kama mimi ukiniambia nakupenda bure damu inafanya. Sasa huji DM kwa nini bwana? Waniambia kwenye comment. Niambie huku in bobo. Umeelewa? Kwa hiyo wanakuja kuja lakini hawamalizi, wanaisha.
Kuna clip yako moja niliona nilifurahi sana, ulikuwa kuna Pili Kiswaswadu akana kusifia bwana, mimi napenda wazee wazee kama wa type yangu, alafu na ukawa unamchombeza chombeza pale.
Yule aitwa Pili.
Yeah, Pili.
Ndio jina la ehe.
Ukawa Mchombeza chombeza pale akakusifia, mimi wazee hao ndo type yangu kabisa.
Ile mwanzo mwanzo sana ile ili trend nayo ile. Itabidi nimtafute yule dada naye hajambo. Kanifanyia utani ndio hayo uliokuwa wazungumza hapa. DM hakusumbui yule, kanisumbua live lakini mpaka leo hajibu message.
Pengine wazee wenzio ukikaa nao kama hivi ukimpigia story pengine wanakuambiaga nini au wanakushauri kitu gani?
I say huwezi kuamini, yani hilo ndio faraja kubwa. Yani wazee, juzi nimevamiwa na watu wame cancel ticket ya ndege kutoka Mwanza. Hawakutegemea kama watanikuta High Spirit pale na perform. Walikuja wale mabegi wameshapelekwa airport wakarudisha. Sasa huyu mzee anapiga hapa. Walikuwa wale waondoke lakini juzi tena wamekuja wazee kutoka Omani. Yani Omani, nashukuru Omani nimeichafua. Omani, Kenya, Burundi, hizo nchi bana, hapana. Wazee wanafurahia sana sana. Mwanzo watu hawakunielewa. Umeelewa eh? Walipoona vile nawajibisha watoto kwenye nani, lakini basi, lakini nafurahi wazee wamefurahi sana.
Na kuna mtoto wako yoyote ambaye ameweza kufuata nyayo labda pengine kufanya kile ambacho unakifanya?
Watoto wangu wote wanaimba, watoto wangu wote wanaimba. Unaona? Na
Na yale matukio ambayo yana trend sasa hivi katika social media, pengine ushajaribu labda pengine sasa kuingia labda kudesign content. Mbona kuna matukio yana trend kama ile kina Shilole nini kutoalikwa. Ushafikiria labda kutengeneza content kuhusiana na yale matukio ambayo yanatokea labda na trend tofauti na yale ambayo unatengeneza?
hapana, vile vitu mimi ni tangu hapo hamjanijua vizuri, ilikuwa sivifagilii sana. Yani ushakunaku fulani hivi mimi si, I don't fagilia that. Unaona eh? Kwa hiyo hayo tuachane nayo, tuwape vijana elimu wengine kama uliosema hii masuala ya wazee, mimi nimefurahia sana. Na sasa hivi nataka nifungue pub yangu, lakini inakuwa na masharti. Yaani wanaume waanzie miaka 40 kwenda juu ndio wanaruhusiwa kuingia.
Yaani hiyo klabu ni kuanzia wanaume kuanzia miaka 40 tu.
40 kwenda juu.
Vijana
Vijana nini? Wanaume nakwambia.
yani kwa wanaume, yani wa kike sawa, ila
Wa kike watakiwa waanzie miaka 25 kuja chini.
yani hiyo klabu wanaoingia wanawake miaka 25 kushuka chini, alafu wanaume miaka 40.
40 kwenda juu.
Lengo ni nini?
Si maamuzi tu, idea.
Kuwakutanisha wazee na vijana. Damu changa zikutane na wazee.
Ehe. Alafu baadaye tutafungua ya mashuga mami na mama Mario. Si ndio mnataka vijana? Eh? Maana gari bovu tangu lini kavutwa na gari bovu? Sasa miaka 40.
Damu changa ikutane.
Umeelewa? Kwa hiyo tutafanya hivyo.
Bana, mzee wangu nashukuru sana kwa time yako kupitia EAST Africa TV. Swala la mwisho, naona director wangu pale ananikumbusha kuhusiana na mpira kibongo bongo, Simba na Yanga, uko upande gani?
I say mimi sina timu. Mimi sina, juzi juzi hapa niliposti mambo ya Manara sijui nini.
Watu wakakupa
Wa Yanga sijui nini. Mimi sina timu. Mwenye hela anataka nimuimbie nyimbo yake anipe. Manara kanipa hela nikaimba kidogo basi.
wasanii wa Bongo Flava kina Zuchu, na ushafikiria labda ufanye nao collab?
Collab wajua ni kitu chatakiwa kitokee chenyewe kwa mtazamo wangu. Yaani usipange bwana mimi nataka niimbe sijui na Kiba sijui umeona We kuna kitu kinajijenga chenyewe kwa chenyewe. Alafu ile waita nini ile sijui science nini ile inakwenda yenyewe, yani kujiunganisha. Lakini kupanga mara nyingine waweza msifanye kitu kizuri. Yatakiwa kolabo iwe ina sababu. Hata pengine nje ya mziki, labda mmekutana mmealikwa kwenye party au nini, zile vibe zinazotokea pale, panaweza pakazuka kitu. Sasa, bana Kiba, bana hiki kitu unajua hiki, umeelewa? Mnaweza mkafanya kitu kizuri sana. Lakini kupanga tu kwa sababu unavyopanga hivyo, na maana wewe kuna mmoja wapo katika wanategemea mgongo wa mwenzake. Kwa hiyo sio mimi atakayetokea yoyote kama kweli yuko serious au vipi, it's okay.
Ikitokea msanii akatumia sauti yako akatengenezea wimbo, maana unaga ile video zinazoenda trend, wanaweza wakachukua wakadesign wakatengenezea, pengine wakatengeneza wimbo. Kwako uta react vipi?
Wanafanya, mbona mimi pia nafanya, mimi mbona naimba kopi za watu pia. Kwa hiyo
Yani kwa mfano umeongea umechekesha kitu kimeenda viral, alafu mtu akachukua sauti yako ile akatia kwenye wimbo wake, ni kama kionjo kwenye audio, kama yule mama wa ukorofi.
ni sawa. Ukorofi ni sawa tu. Ni sawa tu. Kwa sababu yule mama ukorofi mimi nashangaa kwa nini kaanza kasema vile. Kwa sababu amshukuru yule aliyomrusha. Atakiwa aitumie ile fursa. Umeelewa? Asipaniki kusema nitamshitaki sijui nini. Sasa milioni 20 hela gani bwana? Ile credit aliyopewa na yule aliyomshuti, atakiwa yeye amlipe milioni 200 yule.
Anakwambia kabisa. Na anakuambia Hata mtu yoyote aposti video yake iwe WhatsApp iwe wapi, yani hataki apostiwe.
Ukorofi namwambia wewe, we mama wa Mtwara ukorofi. Njoo uniongeleshe huko. Posti ni posti mimi, alafu wewe uangalie ukorofi.
Shukrani sana.
Pamoja sana.